Wasiolijua yapendeza Injili pia tuliyopewa na Bwana yenye uzima wa milele.
Habari mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Second Timothy 2:15, nakukaribisha tena katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Katika juma hili tuna somo linalosema utume kwa wenye nguvu. Ni kina nani hao wenye nguvu na wako kwa namna ipi? Karibu katika somo la leo. Tutakao kuendeshea somo la leo na kujadili ambayo yapo katika somo hili, imeambatana na ndugu Daniel James ambaye yupo kulia kwangu, lakini vile vile nimeambatana na ndugu Ezron Julius ambaye yupo kushoto kwangu, na mimi kama mwenyekiti naitwa Charles Mwita. Karibu ufatane nasi katika somo la leo, utume kwa wenye nguvu. Fungu elekezi linatoka katika Mathayo 16:26. Anasema kwamba kwani atafaidika nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa hiyo kabla tujaingia kwa undani zaidi katika kutafakari zaidi na kusikia kile ambacho mwongozo wa leo unatueleza, nimkaribishe kaka Ezron atupatie ombi.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo anayetupenda upeo, nakushukuru kwa nafasi na fursa hii uliyotujalia kuketi miguuni pako kujifunza neno lako. Tunakusihi kwa Roho wako upate kufunulia akili zetu tuelewe neno lako, kwa sababu lilivuviwa kwa Roho wako likaandikwa na watumishi wako. Bila kuangazia akili zetu hatuwezi kulielewa. Tusaidie tulielewe, na tunapojadiliana hapa liwe msaada kwa wengine ili wapate kuokolewa. Na mwisho yote sifa na utukufu vikurudie wewe. Tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amina. Karibu kaka Daniel.
Asante ndugu mwenyekiti, na tutakwenda kuanza somo hili la utume kwa wenye nguvu, ikiwa inamaanisha wenye mali, wenye mamlaka, wasomi na watu wengine ambao ni watu wa juu katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Na tutakwenda kuanza somo hili kwa kuangalia kwenye kitabu cha Daniel sura ya 4. Na kama kuna kitu ambacho nimejifunza katika Daniel sura ya 4, ili tuweze kuwafikia watu wenye nguvu, sisi wenyewe kwanza inabidi tuwe na nguvu.
Amen.
Na hizo nguvu sio nguvu za kidunia, ni nguvu za kiungu,
Amen.
Za kiroho.
Za kiroho ya. Lazima tuwe na roho wa Mungu ndani yetu.
Amina.
Hatuwezi tukawafikia watu wenye nguvu kama sisi hatuna nguvu za Mungu. Kwenye kitabu cha SDA Bible Commentary ukurasa wa 1170, lile toleo la 4 au volume 4 inasema, katika maisha ya Daniel hamu ya kumtukuza Mungu ilikuwa nia yenye nguvu kuliko zote. Alitambua kwamba aliposimama mbele ya watu wenye mvuto, kutokumtambua Mungu kuwa chanzo cha hekima yake kungemfanya kuwa wakili asiye mwaminifu. Na kumtambua kwake Mungu wa mbinguni daima mbele ya wafalme wakuu na watawala hakukupunguza hata chembe moja ya mvuto wake.
Amen.
Ya, kuna wengine watu tunafikiria kwamba nikisema kwamba mimi ni Mwadventista Msabato, labda eneo langu la kazi au mbele ya bosi wangu, kwa bwana mimi Jumamosi nitakuwa nakuja kazini, mimi ni Mwadventista Msabato, tunaona kama vile ule mvuto wetu unapungua.
Unapungua.
Lakini hiki ni kinyume chake. Kwa hiyo Daniel alikuwa na nguvu za Mungu zilizomsaidia yeye kila wakati aliposimama mbele za hawa wakuu kuweza kuhakikisha kwamba Mungu anatukuzwa.
Amen.
Ya. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwenye kitabu cha Daniel sura 4 njozi ambayo Nebukadneza aliiota. Aliona mti mkubwa sana ambao umemea na matawi yake yamefika hadi mbinguni. Na ndege wa angani na wanyama wanafurahia sana huo mti na matunda yake. Lakini tamko likatoka kutoka mbinguni kwamba huo mti ukatwe, Lakini kisiki chake ndicho kibaki.
Katwe.
Na Nebukadneza kama kawaida yake, yani kusoma kwenye sura ya pili, sura ya tatu na sura ya kwanza, Mungu aliwatumia Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Daniel kuweza kumtambulisha yeye kwa Mungu wa mbinguni ambaye ana uwezo na hekima kuliko wale wachawi na wale wenye hekima wa Babeli. Lakini sura ya 4 bado tunaona jinsi ambavyo mwanadamu anaweza akasahau kirahisi. Anapata changamoto, badala ya kukumbuka Mungu aliyetambulishwa kwake na hawa Waebrania, anarudi tena kwa wale wale wachawi na wale wenye hekima wa Babeli. Anawapa habari za kile alichokiota, lakini pamoja na kwamba amewapa habari za kile alichokiota wameshindwa kutafsiri. Ndipo anakumbuka kwamba yupo Danieli ambaye ana roho, yeye anasema ni roho ya miungu iko ndani yake, lakini tunatambua kwamba ni roho ya Mungu ilikuwa ndani yake. Kwa hiyo Danieli anafika pale, anasikiliza ndoto, yeye mwenyewe wakati anatafakari haelewi kitu ambacho anaweza akamjibu mfalme. Roho wa Mungu akamfunulia pale pale. Ndipo nikakumbuka ile ahadi ambayo Yesu alisema kwamba mtakapoitwa mbele ya wakuu msifikiri fikiri nini ambacho mtasema, kwa sababu mimi nitawapatia kile ambacho mtapaswa kukisema.
mtasema, Amina.
Na tunaona hiki kitu kikifanyika kwa Danieli. Danieli anaposimuliwa, ukisoma hapo utaona anabaki kwanza yeye mwenyewe anashangaa. Hii haya maono yanaweza akawa ni kitu gani? Roho wa Mungu anamjia na anampatia ukweli wa haya mambo. Na Danieli anapopata ukweli wa haya mambo anapata kusita kidogo, kwa sababu ni jambo ambalo ni kama la kumkerehesha mfalme, kwa sababu linazungumzia uangamivu wake. Linazungumzia jambo ambalo ni la kuzalilisha kumwambia mfalme. Lakini kwa sababu anajua kwamba huu ni ujumbe wa Mungu na unapaswa kufika, alizungumza ukweli na ukweli peke yake. Kwa kama kuna kitu ambacho tunapaswa kujifunza pia kutoka kwa Daniel na Nebukadneza, pale ambapo Mungu anatupatia ujumbe wa kuwafikishia watu, awe ni baba yako, awe ni mjomba yako, awe ni babu yako, awe ni bosi wako, awe ni mwenyekiti wa kijiji, awe ni mkuu wa wilaya, hakikisha kwamba unazungumza kile tu ambacho Mungu amekisema.
Amina.
Hata kama kinaonekana kana kwamba sio kitu kizuri kuweza kumwambia mtu kulingana na hadhi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimeondoka nacho hapo ili kuweza kuwafikia wenye nguvu, cha kwanza sisi tunabidi tuwe na nguvu ya Mungu. Hatupaswi kuhangaika kutafuta nguvu ambazo wanazo wao za kidunia eti ndiposa tuwafikie. Tunapaswa kutafuta nguvu ya Mungu na nguvu ya Mungu itatusaidia kuwafikia, lakini pale ambapo tunapata nafasi ya kuweza kupeleka ujumbe kwao, tuhakikishe kwamba tunazungumza nao ukweli wa neno la Mungu. Tuache neno la Mungu liguse mioyo yao na kusema pamoja nao.
Amina.
Na kitu kingine ambacho najifunza kwenye somo hili, tunatambua kwamba hii kazi ya utume sio ya kwetu. Utume ni wa Mungu.
Amen.
Na kiukweli ni Mungu ambaye kwa mapenzi yake, kwa upendo wake na rehema zake, kwanza akitaka kutuokoa hata sisi wenyewe ambao anatutumia kuwafikia watu wengine, ndiye anayewafikia watu kupitia sisi binadamu ambao ni wadhaifu, wenye hali kama ambao Mungu anakusudia kuwafikia, ndio tunaotumiwa. Na tunaona ambavyo Daniel ambaye alikuwa ni wa hali ya chini kabisa, namna ambavyo alitumiwa na Mungu ili kumfikia Nebukadneza. Lakini pia utakuja kugundua jinsi ambavyo Mungu alikuwa anampenda Nebukadneza, namna ambavyo alikuwa anamletea ndoto. Rehema za Mungu ni kuu. Njia zote hizi au mbinu zote hizi ni kutaka kumuokoa Nebukadneza na kumuonyesha kwamba kama ambavyo Nebukadneza mwenyewe alikiri kwenye kitabu cha Danieli sura ya 4 kwamba anayetawala na kumiliki ni Mungu, naye ndiye anayempa kila mtu kama anavyofanya nini, anavyotaka. Lakini kaka Daniel amezungumza jambo la msingi ambalo tunapaswa kulielewa, ambalo hata Nebukadneza mwenyewe alilisema kwenye Danieli sura ya 4 aya 18. Japo kwa sababu alikuwa ni mfalme pagani, alishindwa kuelewa kwamba yupo Mungu mmoja wa mbinguni. Akatumia roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako. Lakini hapa Nebukadneza anathibitisha kwamba ndani ya Danieli, kwa sababu wenye hekima wote wa Babeli si wameshindwa. Kwa hiyo Danieli alikuwa anathaminiwa kama mwenye hekima. Na anaposimama Nebukadneza anamwambia hawa hawakuweza, ila wewe unaweza. Kwa nini? Kwa sababu roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako.
Kwa hiyo tunapaswa kumuomba Mungu, na ndicho kipawa kikuu ambacho Mungu anatamani kuwapa watoto wake.
Amina.
Ukiangalia kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 11, wakati Yesu anaelezea namna ambavyo tunapaswa kuomba, anasema imewapasa kuomba bila kukoma. Na anatoa mfano kwamba ni yupi kati yenu ambaye mtoto wake akimuomba mkate atampa jiwe, au samaki atampa
Nyoka.
Nyoka.
nyoka? Kwa hiyo anatuonyesha kwamba ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao muombao? Kwa hiyo kipawa ambacho tunapaswa kumwomba Mungu ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini pia kikubwa ambacho tunajifunza kwenye hii sura ya Danieli sura ya 4 na kisa hiki cha Nebukadneza ni namna ambavyo Danieli alisema ukweli kama ulivyonyoka. Hakutaka kuupindisha. Wakati mwingine ikiwa tunapeleka utume kwa watu wenye nguvu, tunaweza tukahafifisha ule ujumbe ili kuwafanya wavutiwe na ule ujumbe, lakini haipaswi kuwa hivyo. Tunapaswa kusema kile ambacho Mungu anatia ndani yetu, na kile ambacho Mungu anaweka ndani yetu ni kile tulichojifunza, kwa sababu tumetangulia kusema kwamba wakati ambapo Yesu ametoa ahadi kwamba atakapowapeleka mbele ya mabaraza msifikiri cha kusema, Roho Mtakatifu atawakumbusha saa hiyo hiyo cha kusema.
Amen.
Ni kipi atatukumbusha? Kile tulichojifunza. Kwa hiyo ni sehemu yetu kuchukua maandiko matakatifu na kuwa sehemu yetu na kuyatafakari na kujifunza na kuyaelewa, ili hata tunaposimama mbele ya wenye mamlaka au matajiri tuwe na kitu cha kusema. Hatupaswi kuupindisha ukweli.
Amina.
Asante mwenyekiti.
Amina. Kitu ambacho nimejifunza nami binafsi katika mijadala hii ni kwamba cha kuzingatia ni kwamba tuhakikishe mivuto yetu isipungue hata kidogo.
Amen.
Mivuto yetu ya Roho Mtakatifu isipungue hata kidogo, kama ambavyo Daniel alihakikisha kuwa hivyo na alitoa ujumbe wa hakika. Nikukaribishe Ezroni, tupeleke tena kwingine. Karibu.
Asante mwenyekiti. Na kwenye haya masomo ambayo tunaendelea nayo, somo letu hili la kufikisha utume kwa wenye nguvu, tunaangalia mifano kadhaa kwenye hili somo. Tumetoka kuangalia mfano wa Nebukadneza, lakini pia tunapelekwa kwenye mfano mwingine wa Naamani ambaye alikuwa ni kamanda captain wa jeshi la Washami. Na kwenye hiki kisa cha huyo Naamani tunajifunza mambo makuu kutokana na watu watatu. Kwanza, binti ambaye katika vita ya Shamu na Israeli, Washami waliwashinda Waebrania na wakachukua maeneo kadhaa ya Waebrania. Tunaona wakachukua mateka binti kutoka kwa Waebrania na akaenda kufanywa kuwa mtumishi, yaani kumhudumia mke wake Naamani. Kwa hiyo kutokana na huyo binti tutajifunza somo pia, lakini pia kutokana na Naamani ambaye ndiye mhusika mwenyewe mwenye ukoma, kwamba alikuwa mtu mkuu lakini alikuwa na nini? Alikuwa na ukoma.
Na ukoma.
Biblia inasema kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 5. Kwa hiyo na kitu ambacho nakipata kwenye haya mafungu ni kwamba mtu anaweza akawa ni mkuu lakini ana nini? Ana ukoma.
Ana ukoma.
Na neno lakini linapowekwa mahali pa sentensi kuna maana ambayo inazungumzwa hapa. Na ukoma umefananishwa na dhambi. Kwa hiyo pamoja na kwamba watawala wanaweza wakawa na nguvu, lakini ile hali ya dhambi haiondoki pasipokuwa na Mungu ndani yao. Kwa hiyo kwa Naamani alikuwa ni mkuu wa jeshi, lakini bado alikuwa na ukoma, ikiashiria kwamba alikuwa na nini?
Amina.
Na dhambi. Sasa pia tunajifunza kwa habari za Elia ambaye alikuwa ni nabii wa Mungu, ambaye alikuwa ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Kwenye kitabu cha Wafalme na Manabii, na ni ule ukurasa wa 128 au sura ya 20, anasema Kapteni Naamani aponywa ukoma. Hii ni tafsiri ya Kiswahili ukurasa wa 128. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: binti huyu ingawa alikuwa mtumwa, tena yuko mbali sana na kwao, alikuwa shahidi mwaminifu wa Mungu, akitimiza kusudi lile ambalo Mungu aliwachagua Waisraeli watimize. Na tukumbuke kwamba kuna mahali fulani katika kitabu cha Matukio siku za mwisho ile sura ya 3, mjumbe wa Mungu anasema hivi: kazi ambayo kanisa limeshindwa kufanya katika kipindi cha amani litaifanya kipindi cha majonzi na vilio. Na huyu binti yuko utumwani, lakini haachi utume wake. Haachi utume wake, na kiukweli anasimama kama mwakilishi wa Mungu katika taifa la Shami, Syria. Na anaposikia habari za bwana wake kwamba ni mkoma, na kiukweli ukoma kwa Waebrania ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Yaani ilichukuliwa kana kwamba ni ugonjwa ambao haupaswi wewe ambaye ni mwenye huo ukoma kuchangamana na watu. Na Mungu aliagiza kwamba mwenye ukoma atengwe kwa sababu ni najisi. Lakini huyu Naamani Yupo ni mkuu wa jeshi lakini ana ukoma, na habari zinamfikia huyu binti kwamba bwana wake ana nini? Ana ukoma. Anatumia kauli ambayo tunapaswa kuitumia kwamba laiti bwana wangu angekuwa kwa yule mtu wa Mungu angeponywa ukoma wake. Kwa hiyo tunaona Naamani moja kwa moja, kwa sababu hamu yake ilikuwa ni kuponywa ukoma, ni kuondokana katika ile hali ya kudhalilisha, anachukua jukumu la kupata kibali kutoka kwa mfalme wake, na ujumbe unatumwa kwa mfalme wa Israeli kwamba kamanda wa jeshi langu anakuja kupata uponyaji hapa. Lakini tunaona mwitikio wa mfalme namna unavyokuwa. Mfalme anatoa habari ambazo kiukweli kama Mwebrania hakupaswa kutoa, kwa sababu Waebrania walikuwa ni wawakilishi wa Mungu. Anatoa habari kwamba kwani mimi ni badala ya Mungu? Ni badala ya Mungu, maneno ambayo kiukweli anakatisha tamaa. Lakini hiyo haimkatishi tamaa Naamani, anachukua jukumu la kufika kwa Waebrania, anafika kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Elia. Na tunaona Naamani alikuwa akifikiria njia ambazo kwazo Elisha atatumia kumponya, lakini ilitumika njia nyingine ambayo ni ya chini kabisa, ambayo kwa kiburi cha Naamani alidiriki kusema kwamba kwetu kule kuna mito, ni mto gani unaopaswa kuoga? Lakini tukumbuke kwamba aliambatana na watumishi wake. Mtumishi mmoja akamwambia, bwana wangu, kwani ungeambiwa kufanya kubwa, si ungefanya? Ni kwa nini usifanye hili dogo? Tunaona Naamani anashusha kiburi chake. Kwa hiyo si tu kwamba hawa wenye nguvu au wenye mamlaka hawapaswi kuambiwa maneno ya ukweli, wanapaswa kuambiwa. Na pale ambapo ukweli unawafikia, tunaona viburi vyao vinashuka. Naamani anaamua kushuka, anaingia mtoni, anaoga na anatakaswa ukoma wake. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme na Manabii kutoka kwenye ukurasa wa 129, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Naamani alikuwa akitazamia muujiza wa wazi kutoka mbinguni. Kwa hiyo alisema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpar, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake au kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Moyo wa kiburi wa Naamani ulimzuia asifuate mashauri ya nabii Elisha. Mito iliyotajwa na jemedari wa Kishami ilikuwa inazungukwa na mwitu mzuri na vichaka ambavyo watu wengi walikuwa wakimiminika humo ili kuabudu miungu yao. Kwa hiyo utaona hii mito ambayo alikuwa anahitaja, watu walikuwa wanafanya ibada ya sanamu huko. Lakini tunaona kwa ushauri wa Elisha ambao ni mbinu ambayo leo inaweza ikachukuliwa kuwa ni dhaifu sana, ndio ambayo mtumishi wa Mungu anaona, Mungu anaona ni vyema kutumia mbinu hii ili kumponya Naamani ukoma. Na Naamani anashuka, anaoga ukoma wake na anapata uponyaji. Kwa hiyo tunaona pia mbinu ambayo ilitumika hapa ni mbinu ambayo kwayo Mungu alitumia kuweza kumfikia huyu jemedari wa jeshi. Asante mwenyekiti.
Ya, kwa hiyo kwa kuongezea kwa kile ambacho amezungumza kaka Hezron ni kwamba Naamani alikuwa na sababu nyingi sana za kupuuza kile ambacho ameambiwa na Elisha. Na kile hata alichokuwa ameambiwa na yule mjakazi wake, yule binti mdogo wa Israeli. Kwa sababu cha kwanza, ikiwa kweli, kwa sababu yeye alikuwa anaabudu miungu, alikuwa haamini katika Mungu wa mbinguni. Angeweza tu kutafakari kama ambavyo watu tunatafakari sisi. Kabla hujamsikiliza mtu, namwangalia ana pesa kiasi gani, anaishi kwenye nyumba gani, anakulaje, elimu yake ikoje. Sema huwezi kaniambia kitu, elimu yake ndogo, maisha yake ni mabaya, ana kitu chochote, unaona? Lakini Naamani hakuyaangalia yote hayo. Aliona maumivu aliyokuwa anayapitia, lakini aliona huyu Mungu ambaye huyu binti anamzungumzia hata kwenye maisha ya binti mwenyewe. Japokuwa alikuwa ni mateka wa vita, lakini ile tabia yake na uchaji wake wa Mungu ulizungumza kitu kwenye moyo wa Naamani kadri alivyoendelea kuishi naye.
Amen.
Kwa hiyo sisi pia tunaweza tukawa hatuna vitu vya hapa duniani, lakini at least kile ambacho Mungu ametupatia ambacho ni Ukristo, tuishi vizuri, tuishi kwa hicho.
Thamani.
Angalau hicho kiweze kupatia nguvu yale maneno yetu ya ushuhuda ambayo tunayazungumza. Tunaposema kuna Mungu, mtu asione kana kwamba ni maneno ya nadharia. Lakini pia tunaona kwamba Naamani anaambiwa akaoge ili atakasike kwenye maji ambayo ni machafu.
Machafu, na anasema sasa kama issue ni kuoga kwenye maji, mbona hata huko kwetu kuna mito, tena ni mito mizuri, sinaweza nikaenda nikaoga tu hata huko. Unaona? Lakini kitu ambacho tunajifunza hapa ni kwamba yeye mahali pekee ambapo pangeweza kumtakasa ni pale pale ambapo Mungu alikuwa amepachagua, ijapokuwa palikuwa panaonekana ni pachafu. Kwa lugha nyingine ni kwamba njia ambayo Mungu ameichagua hata kama inaonekana ni ya hovyo, ni hiyo hiyo.
Ni hiyo hiyo.
Na ndio hiyo hiyo ambayo tukiifuata na kuiamini ndio hiyo hiyo itakayotufikisha katika salama yetu.
Amina.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na imani.
Amina.
Imani inayoishi. Kama ambavyo alikuwa nayo huyu binti. Yaani hauwezi ukamwambia tu mtu kitu akakusikiliza kama hakuamini na wala hakufahamu na tabia yako haijui, ni ngumu. Kwa hiyo tunapaswa kuishi maisha yanayoaminika hata kama huko tuliko tupo kwa sababu tu ya shida na changamoto na nini na kadhalika na kadhalika, lakini tuishi maisha ambayo yanaudhihirisha ya Kristo.
Mungu.
Lakini pia ikiwa sisi ndio tuko kwenye kundi la Naamani, sisi ndio majemedari, sisi ambao ndo tunamiliki majeshi, tunamiliki nini na nini, Mungu anapotuita kufanya kitu fulani, hata kile ambacho kinatufanya tuonekane kwamba yani ile hadhi yetu ionekane kama imeshuka, tunapaswa kufanya kwa sababu ni upendo wa Mungu kwetu.
Amina.
Jambo lingine ambalo ningependa tujifunze ni kwamba kile kielelezo ambacho au njia ambayo Naamani aliambiwa akaoge ilikuwa ni kielelezo cha ubatizo. Kwa hiyo hapa napo tunafundishwa somo la muhimu kwamba ni kwa njia ya kubatizwa ndipo tunapoweza kutakaswa, kwa sababu ukoma ulikuwa ni ishara ya dhambi.
Ya dhambi.
Kwa hiyo kwa Naamani kuambiwa kwamba akaoge kwenye ule mto ilikuwa ni njia ambayo kwayo alitakaswa ukoma wake. Na maneno haya yanafanana na yale ambayo Mwokozi aliyasema kwa Nikodemo kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hataweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo pamoja na kwamba Naamani amezaliwa kwa maji, kwa maana kwamba amezaliwa ametakaswa mwili, lakini pia alihitaji utakaso wa roho. Na kutoka hapa Naamani aliondoka, japo alikuwa hajui ukweli dhahiri, lakini ule uponyaji alioupata, uponyaji wa mwili, ulisababisha akatoa shukrani kubwa na akaahidi mbele ya Elisha kwamba hataabudu tena miungu wala kutoa sadaka, isipokuwa bado kumbukumbu ya miungu ya ibada ya sanamu ilikuwa katika kichwa chake. Akatamani kuondoka na sehemu ya udongo kutoka katika taifa la Ibrania ili akamwabudu Mungu kupitia asili ya udongo, lakini alipaswa kujua kwamba ni kwa njia ya imani tu ndipo tunapoweza kumwabudu Mungu. Kwa hiyo njia hii ni njia ambayo hata sisi tunapaswa kuitumia katika kufikisha utume kwa watu wenye nguvu.
Amen.
Asante.
Asante. Kwenye michango hii kama ulivyosema kwamba ubatizo ni ishara ya alichoambiwa Naamani ni ishara ya ubatizo, na ni kweli ndivyo ilivyo.
Naam.
Ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili. Hai, tunaona kilichotokea kwa Naamani, alipata ngozi kama ya mtoto, maana alizaliwa tena mara ya pili.
Mara ya pili.
Kwa hiyo tunapoambiwa ubatizo ilikuwa ni kitendo cha imani. Niwakaribishe tena kwenye mjadala huu kwamba tunawezaje tukawafikia matajiri na wasomi. Karibu kaka Daniel.
Yeah. Tunapewa kisa hapa kutoka kwenye Yohana sura ya 3 pale ambapo Yesu anazungumza na msomi Nikodemo. Ni msomi sio wa elimu ya duniani, ila ni msomi wa elimu ya Biblia.
Amen.
Ya kwa huyu mtu alikuwa yuko vizuri kwenye neno la Mungu. Na nafurahia jinsi ambavyo Yesu anazungumza naye. Ya, Paulo mahali fulani alisema kwamba nilipokuwa kwa wenye sheria nalitenda kama watu walio na sheria, nalifundisha kama mtu mwenye sheria, lakini kwa watu wasiokuwa na sheria nalinena nao kana kwamba Sijui sheria.
Yes. Sijui sheria.
Kwa maana ya kwamba ndivyo ambavyo pia Yesu alifanya. Watu ambao walikuwa wanalijua neno vizuri alizungumza nao kwa kujadili nao kile kile ambacho neno linasema. Lakini kwa wale ambao walikuwa hawalijui neno alijitahidi kuwafundisha kwa namna ambayo ingeweza kuwasaidia kuwaelekeza kwenye neno la Mungu. Ehe. Sasa Yesu hapa kwa sababu anazungumza na msomi, anaanza kwanza kwa kumwambia kile ambacho hasa anapaswa kukifanya. Anamwambia, ninakwambia Nikodemo, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hamtaurithi uzima Wa milele.
wa milele.
Hii ikiwa na hii alipoisikia Nikodemo ikamvuruga.
Pamoja na usomi wake wote aliokuwa nao hakuweza kuelewa nini hasa ambacho Mkristo anapaswa kukifanya ili kuweza kuurithi uzima wa milele. Inatufundisha kwamba wakati fulani tunaweza tukaelewa, tukajifikiria kwamba tunaelewa sana neno, tukajiona kwamba tumesoma sana. Kuna baadhi ya wachungaji huwa nawasikia wananivunja moyo sana. Kaambia mimi bwana, sisi ndo wasomi sasa, sisi ndo tunayajua haya mambo. Tumekaa vyuoni, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Lakini tunapoangalia kwenye visa hivi vya Yesu alipokuwa akikutana na hawa watu ambao wamesoma neno na wanajiona kwamba wanalielewa neno vizuri, na jinsi ambavyo vitu vya kawaida kabisa vidogo wanaposhindwa kuvielewa, inaonyesha jinsi gani ambavyo sio tu usomi ule ambao watu wanakwenda kusoma madarasani. Roho wa Mungu anahitajika kuweza kutusaidia sisi kile tunachokisoma kukielewa na kukiweka katika uhalisia wake hasa.
Amina.
Kwa hiyo Yesu anamsaidia huyu msomi kutambua kwamba anahitaji elimu nyingine zaidi, anahitaji nguvu nyingine zaidi ya hiyo ambayo anaipata darasani, aliyopata darasani kwa hao walimu wake. Ambao hata hivyo tukisoma katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 3 inaonyesha kabisa shule hizi pia zilikuwa zimeharibika. Zilikuwa zimeharibika kiasi kwamba zinashindwa kufundisha kweli ya neno la Mungu kama inavyopaswa kufundishwa, zinafundisha hekaya za wanadamu, hadithi za uongo. Unaona? Na hii ndio ambayo pia ilimfanya mpaka huyu mtu aliposikia habari za Yesu akaona ni kitu kizuri kwenda kuzungumza na huyu mtu, lakini kwa aibu, kwa sababu yeye ni msomi na Yesu hakuwa msomi, kwa sababu Yesu hakujifunza kutoka katika shule za marabi, akaona aende usiku.
Amina.
Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu anaweza akazungumza na watu hawa ambao wanaonekana kwamba wasomi na wana elimu kubwa kwa kutumia maandiko ambayo ni marahisi kabisa kuweza kuwasaidia kushusha kile kiburi ambacho walikuwa nacho, ambacho ndicho ambacho Mungu anatamani. Kwa sababu mtu yeyote ambaye ana uwezo wowote au ana mamlaka yote ya kidunia, kitakachomfanya aweze kutii ukweli wa neno la Mungu ni kiburi chake kwanza kinaposhuka.
Amen.
Kwa hiyo kiburi kinaposhuka ndipo ambapo anaweza kuwa mtiifu na kusikiza, kwa sababu neno la Mungu linahitaji watu wanyenyekevu na watii.
Amina. Amina.
Na kitu ambacho pia tunapaswa kujifunza hapa ni kwamba pamoja na kwamba mtu anaweza akawa ni msomi, acha tu msomi wa mambo ya dini, tunazungumzia hata wasomi ambao wamesoma wana elimu zao, elimu za dunia, lakini bado tunapaswa kujua kwamba wanamhitaji nani? Wanamhitaji Mwokozi. Na tunaona pamoja kwamba tunajifunza mbinu za Mwokozi za kufikisha utume hata kwa wenye nguvu, pia tunajifunza kwamba Yesu hakuwa na kitu cha kuwavutia watu ili waweze kushawishiwa na mafundisho yake, isipokuwa njia ambayo alitumia ni kwa kusema ukweli, na alikuwa anausema ukweli ambao alikuwa anauishi. Na Nikodemo, pamoja na kwamba aliona namna ambavyo Yesu katika kuwafukuza wale wanaouza waliokuwa wakifanya biashara hekaluni, watu walijawa na chuki kwa sababu ya kile kitendo, sababu alipindua meza akawafukuza kutoka hekaluni. Kwa hiyo makuhani na wazee walikuwa wakipanga namna ya kukomesha kazi yake, lakini kwa Nikodemo alikuwa akitafakari zaidi kwamba huyu mtu ni wa aina gani, na walikuwa na uwezo wa kumpiga Yesu pale wamuondoe, lakini waliogopa kwa sababu ya nguvu walizokuwa nazo, na hazikuwa nguvu za kawaida, zilikuwa nguvu za kimbingu. Kwa hiyo Nikodemo akatafuta kumfahamu Yesu ni mtu wa aina gani, na alikuwa na kusudi la kwenda kumshawishi Yesu ili aungane na wao katika lile baraza ambalo alikuwa na. Ndio maana alienda na maswali ya kumshawishi Yesu na ya kumpongeza kwamba tunajua kuwa ni mwalimu. Ni maneno ambayo kiukweli alikuwa na kusudi kwamba sasa kutokana na mazungumzo yale amgeuze Mwokozi na kumgeuzia kwake. Lakini cha ajabu ni kwamba Yesu alimpeleka kwenye ukweli moja kwa moja. Hakuenda hoja baada ya hoja, kwa sababu Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 169 anasema, lakini Mwokozi hakwenda na hoja kwa hoja, akinyosha mkono wake kwa nguvu na heshima, aliubandika ukweli mahali pake kwa uhakika mkubwa. Akasema, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Nikodemo alijua kwamba hapa Kristo hawezi kuingia, Aliongelea kuhusu ubatizo wa maji na moyo kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe hata hii ishara Nikodemo sio kwamba alikuwa haijui, alikuwa anaelewa hiki kitu ambacho Yesu alikizungumza. Kwa hiyo namna ambayo tunapaswa kufikisha utume ni kwa kusema ukweli kama ulivyo, kama ilivyokuwa kwa Yesu. Asante.
Tunapoendelea tena tunaenda kuangalia tena upande wa utume kwa matajiri. Hapa kuna visa viwili, kuna cha tajiri asiyekuwa na jina na mwingine ni Zakayo. Kaka Daniel, unamzungumziaje kuhusiana na Zakayo? Alafu kaka Ezron utazungumzia huyu kijana asiyekuwa na jina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kwa hivi visa.
Amina.
Ya, kisa cha Zakayo kinaonyesha jinsi ambavyo maisha yaliyonyooka ya Mkristo jinsi ambavyo yanaweza yakavuta usikivu kwa hata wale watu ambao wanaonekana hawafikiki. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, mtu ambaye kati ya watu ambao walikuwa wanachukuliwa hawasiokuwa na matumaini kabisa. Yaani nafikiria hata pale wa viongozi hawa wa kanisa walipokuwa wakipanga watu wa kwenda kuwafikia, kama leo tungesema labda effort, kundi la watoza ushuru halikuwepo, sababu ni moja ya watu ambao walikuwa wanaaminika kwamba yani wao na mbingu hamna tena, yani hawana tena tumaini la kuingia mbinguni. Lakini tunaona jinsi ambavyo maisha ya Yesu na kazi alizozifanya zilivyoweza kuvuta usikivu hata wa huyu mtoza ushuru ambaye sio tu mtoza ushuru, lakini ambaye alikuwa tajiri. Na Kristo alivyoonyesha utayari wa kuwa karibu naye ni jambo ambalo lilimshangaza zaidi kuliko vile ambavyo alifikiria. Na kwa sababu ya upendo huo tunaona anaamua kwa moyo wa dhati kubadilisha maisha yake kutoka kwa mtoza ushuru mwizi hadi kuwa mfuasi mwaminifu wa Kristo. Na yeye anasema ikiwa kuna mtu yoyote ambaye nimewahi kumnyang'anya chochote, yaani anakumbuka kwamba Zakayo aliwahi kuninyang'anya hivi na hivi na hivi kwa uongo, nitamrudishia mara nne. Yaani ni jambo ambalo kweli linaonyesha jinsi ambavyo mioyo inaweza ikabadilishwa.
Amen.
Na huyu mtu yaani huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye anapenda mali, kwa sababu zote alizozilimbikiza ni kwa sababu alikuwa anazipenda. Kwa hiyo kuzitoa haikuwa jambo rahisi kwake. Unaweza tukafikiria tu kwamba ilikuwa ni swala tu la kutamka, lakini tunaweza tukapiga tu picha hata sisi mali zetu tulizo nazo. Pale ambapo huwa tunahitajika kuzitoa, huwa jinsi ambavyo kunakuwa na vita kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo sio hakikuwa kitu kidogo, lakini tunaona kile ambacho nguvu ya maisha matakatifu ya Kristo inaweza ikafanya kwa hata wale ambao hawawezi wakafikika kirahisi. Kwa hiyo mimi ambacho natamani tujifunze hapa pamoja na mambo mengine yote ambayo tunayaona hapa kwa Zakayo ni maisha yetu sisi yanapaswa wakati wote kuwa kielelezo kizuri.
Amina.
Kwa kanisa na kwa jamii. Hatupaswi kuishi maisha ya kujionyesha, ila maisha yetu, kwa sababu maisha ya Kikristo ni tofauti sana na maisha ya ulimwengu. Pale ambapo utaishi maisha matakatifu ya Kikristo itakuwa ni jambo ambalo kila mtu litamshangaza na kila mtu atapata kitu cha kujifunza, na kwa njia hiyo tunaweza tukapata fursa ya kuweza kufikia watu kama Zakayo.
Amina. Karibu.
Tukitoka kwa Zakayo tunakuja kwa huyu mwanasheria ambaye kwenye kisa hakutajwa jina, na Biblia inasema alikuwa ni kijana lakini ni tajiri. Huenda alikuwa ni mdogo kuliko Zakayo, ila Zakayo kwa kimo alikuwa ni mdogo kuliko huyu kijana. Na jambo ambalo limenivutia hapa ni kwamba pamoja na kwamba huyu Zakayo alikuwa ni tajiri, lakini alikuwa mnyenyekevu, kwa sababu aliposikia habari za Mwokozi Alitamani kumuona Mwokozi, alitamani kumuona huyu ambaye wagonjwa wanaponywa kwake, Alitamani kutua mzigo wake kwa Mwokozi.
Alitamani kumuona huyu ambaye wagonjwa wanaponywa kwake. Alitamani kutua mzigo wake kwa Mwokozi.
Na kiukweli ukiangalia hata majibu ya Zakayo kwa Yesu yanaonyesha namna ambavyo alikuwa na roho ya unyenyekevu.
Na kiukweli ukiangalia hata majibu ya Zakayo kwa Yesu yanaonyesha namna ambavyo alikuwa na roho ya unyenyekevu.
Sasa kwa huyu kijana ni tofauti na huyu kijana jinsi alivyokuwa.
Sasa kwa huyu kijana ni tofauti na huyu kijana jinsi alivyokuwa.
Kama nimezungumza vitu viwili tofauti, kuna nimevichanganya.
Hmm?
Inabidi nirudie maelezo yao.
Inabidi nirudie maelezo yao.
Nazungumzia kijana tajiri kwa Zakayo.
Nazungumzia kijana tajiri kwa Zakayo.
Si umemtofautisha hapo?
Itabidi nirudie.
Okay.
Tunageukia kwa huyu kijana tajiri.
Tunageukia kwa huyu kijana tajiri.
Biblia imemtaja kuwa alikuwa ni kijana ila ni tajiri.
Biblia imemtaja kuwa alikuwa ni kijana ila ni tajiri.
Na utajiri huu
Na utajiri huu
tunautofautisha na ule ni sawa na ule utajiri wa Zakayo.
tunautofautisha na ule ni sawa na ule utajiri wa Zakayo.
Lakini katika hawa watu wawili kuna tofauti kubwa.
Lakini katika hawa watu wawili kuna tofauti kubwa.
Hao wote ni matajiri, lakini kuna tajiri ambaye ni mnyenyekevu, lakini pia kuna tajiri ambaye ametumainia mali zake, yaani mali zimempa kiburi na haoni kwamba kuna cha zaidi kuliko ile mali yake.
Hao wote ni matajiri, lakini kuna tajiri ambaye ni mnyenyekevu, lakini pia kuna tajiri ambaye ametumainia mali zake, yaani mali zimempa na haoni kwamba kuna cha zaidi kuliko ile mali yake.
Kwa hiyo kwa Zakayo tunajifunza kwamba alikuwa tajiri, lakini alikuwa na hisia za kumuona nani?
Kwa hiyo kwa Zakayo tunajifunza kwamba alikuwa tajiri, lakini alikuwa na hisia za kumuona nani?
Kumuona Mwokozi.
Kumuona Mwokozi.
Na hata huyu kijana alikuwa na hisia za kumuona Mwokozi, lakini alikuwa na nia yake nyingine.
Na hata huyu kijana alikuwa na hisia za kumuona Mwokozi, lakini alikuwa na nia yake nyingine.
Ukiangalia namna alivyoenda kwa Mwokozi, alitamani jambo jema na aliuliza jambo ambalo hata nyakati hizi tunapaswa kuuliza kwamba nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele.
Ukiangalia namna alivyoenda kwa Mwokozi, alitamani jambo jema na aliuliza jambo ambalo hata nyakati hizi tunapaswa kuuliza kwamba nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele.
Yesu akamwambia uzijue amri.
Yesu akamwambia uzijue amri.
Lakini pia ambacho tunajifunza hapo kabla tujaendelea ni kwamba Yesu anamrudisha kwenye amri ambazo ndio msingi wa serikali ya mbinguni, amri ambazo ndio tabia ya Mungu.
Lakini pia ambacho tunajifunza hapo kabla tujaendelea ni kwamba Yesu anamrudisha kwenye amri ambazo ndio msingi wa serikali ya mbinguni, amri ambazo ndio tabia ya Mungu.
Anamuuliza kwamba uzijue amri.
Anamuuliza kwamba uzijue amri.
Kijana anauliza zipi?
Kijana anauliza zipi?
Usiibe, usizini, usiseme uongo,
Usiibe, usizini, usiseme uongo,
usiheshimu baba yako na mama yako.
usiheshimu baba yako na mama yako.
Anasema haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Anasema haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Ukiangalia namna ambavyo mjumbe wa Mungu amemfafanua kwenye kile kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ule ukurasa wa 519, nabii anasema Kristo alivutiwa na kijana huyu, alimjua kwamba anasema kwa dhati kwamba haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Ukiangalia namna ambavyo mjumbe wa Mungu amemfafanua kwenye kile kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ule ukurasa wa 519, nabii anasema Kristo alivutiwa na kijana huyu, alimjua kwamba anasema kwa dhati kwamba haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Mkombozi alitaka kuweka ndani ya kijana huyu utambuzi ambao ungemwezesha kuona umuhimu wa kujitoa moyo na wema wa Kristo.
Mkombozi alitaka kuweka ndani ya kijana huyu utambuzi ambao ungemwezesha kuona umuhimu wa kujitoa moyo na wema wa Kristo.
Alitafuta kuona ndani yake moyo wa unyenyekevu na wa toba, utambuzi wa upendo wa hali ya juu unaotakiwa kuonyeshwa kwa Mungu na hitaji la kuficha mapungufu yake ndani ya ukamilifu wa Kristo.
Alitafuta kuona ndani yake moyo wa unyenyekevu na wa toba, utambuzi wa upendo wa hali ya juu unaotakiwa kuonyeshwa kwa Mungu na hitaji la kuficha mapungufu yake ndani ya ukamilifu wa Kristo.
Kwa hiyo hata Kristo alimpenda.
Kwa hiyo hata Kristo alimpenda.
Na najifunza pia kwamba tajiri, masikini, msomi, asiye msomi, hao wote Yesu anawapenda kwa sababu alikufa kwa ajili ya wote.
Na najifunza pia kwamba tajiri, masikini, msomi, asiye msomi, hao wote Yesu anawapenda kwa sababu alikufa kwa ajili ya wote.
Ndio maana hata Yohana alipomuona akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu.
Ndio maana hata Yohana alipomuona akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu.
Yohana sura ya kwanza aya 29.
Yohana sura ya kwanza aya 29.
Kwa hiyo anaichukua dhambi za ulimwengu wote, watu wa matabaka yote bila ubaguzi.
Kwa hiyo anaichukua dhambi za ulimwengu wote, watu wa matabaka yote bila ubaguzi.
Kwa hiyo hata huyu kijana pamoja na utajiri wake Yesu alikuwa anampenda.
Kwa hiyo hata huyu kijana pamoja na utajiri wake Yesu alikuwa anampenda.
Sasa tofauti inakuja kwenye mwitikio kutokana na wito wa Kristo.
Sasa tofauti inakuja kwenye mwitikio kutokana na wito wa Kristo.
Hapa Yesu anapita anamuona Zakayo, anamwambia nifuate.
Hapa Yesu anapita anamuona Zakayo, anamwambia nifuate.
Huyu kijana ameenda mwenyewe, na Zakayo pamoja na kwamba alikuwa ni mtumishi wa serikali, anaacha shughuli za kiserikali bila kuuliza nitapata nini kwako, anaamua kumfuata Mwokozi.
Huyu kijana ameenda mwenyewe. Na Zakayo pamoja kwamba alikuwa ni mtumishi wa serikali, anaacha shughuli za kiserikali bila kuuliza nitapata nini kwako, anaamua kumfuata Mwokozi.
Huyu kijana yeye alimfuata mwenyewe, lakini yale maneno ambayo aliambiwa, Biblia inasema aliondoka kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi, na ikampelekea Mwokozi kwa kugeukia wanafunzi wake akasema, jinsi gani ilivyo vigumu kwa matajiri kuingia ufalme wa Mungu.
Huyu kijana yeye alimfuata mwenyewe, lakini yale maneno ambayo aliambiwa, Biblia inasema aliondoka kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi, na ikampelekea Mwokozi kwa kugeukia wanafunzi wake akasema, jinsi gani ilivyo vigumu kwa matajiri kuingia ufalme wa Mungu.
Akaendelea mbele zaidi akasema, ni rahisi zaidi ngamia apenye kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Akaendelea mbele zaidi akasema, ni rahisi zaidi ngamia apenye kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Haina maana kwamba matajiri wote sasa hawana sehemu katika ufalme wa Mungu, ila anatoa tahadhari kwamba ni wale matajiri ambao wanatumainia mali zao.
Haina maana kwamba matajiri wote sasa hawana sehemu katika ufalme wa Mungu, ila anatoa tahadhari kwamba ni wale matajiri ambao wanatumainia mali zao.
Kwa huyu kijana mjumbe wa Mungu amefafanua hivi: alipenda zawadi zilizotolewa na Mungu kuliko alivyompenda mtoaji.
Kwa huyu kijana mjumbe wa Mungu amefafanua hivi, alipenda zawadi zilizotolewa na Mungu kuliko alivyompenda mtoaji.
Kristo alikuwa amemzawadia kijana huyu nafasi ya kushiriki naye.
Kristo alikuwa amemzawadia kijana huyu nafasi ya kushiriki naye.
Alisema unifuate, lakini Mwokozi
Alisema nifuate, lakini Mwokozi
hakuwa kitu kikubwa kwake kama ilivyo jina lake katikati ya watu au kama ilivyo mali yake.
hakuwa kitu kikubwa kwake kama ilivyo jina lake katikati ya watu au kama ilivyo mali yake.
Ni ule ukurasa wa 521.
Ni ule ukurasa wa 521.
Kwa hiyo tumeona kwamba alipenda zawadi ambazo mtoaji alitoa kuliko kumpenda mtoaji mwenyewe.
Kwa hiyo tumeona kwamba alipenda zawadi ambazo mtoaji alitoa kuliko kumpenda mtoaji mwenyewe.
Kwa hivyo mwitikio wake, kwa sababu moyo wake ulifungamana na mali zake.
Kwa hivyo mwitikio wake, kwa sababu moyo wake ulifungamana na Hakutaka kuitikia wito wa Kristo ili kupata uponyaji.
Mali zake.
Kwa hiyo tunajifunza pia kwamba hatupaswi kutumainia mali zetu kwa wale ambao Mungu ametupatia nafasi ya kuwa na mali. Hatupaswi kutumainia vile ambavyo ameviweka, ametuweka sisi kama mawakili, hatupaswi kufungamana navyo. Na tunajua kwamba hata Ibrahimu alikuwa tajiri, lakini hakufungamana na utajiri wake, bado alimcha Mungu na kumtumikia kama ambavyo Mungu alikuwa anahitaji Ibrahimu amtumikie. Asante mwenyekiti.
Tunashukuru. Hakuna mchango wote. Okay. Okay. Tunapoenda kumalizia, mpenzi mtazamaji, inaweza ikawa ngumu kwako kuwafikia hawa matajiri, lakini tukumbuke kwamba leo kuna mitandao mingi ya kijamii, kuna mawasiliano, tunaweza huwa tunakutana nao kwenye mitandao ya kijamii hawa watu kwenye Facebook, Twitter, YouTube. Tunaweza tu tukawa tunawatumia jumbe fupi za matumaini. Unaweza ukaona ukaingia kwenye akaunti ya Mheshimiwa Rais ukamtumia kwamba nakuombea, itamtia moyo zaidi na atatamani kujua huyu ni mtu wa namna gani, lakini kwa kutokea kwa kumwombea. Lakini sio huyo tu, hata wabunge, hata mawaziri unaweza ukafanya hivyo. Kitu kingine ni kwamba kuna wakati ambapo hawa watu msaada wao unahitajika pale ambapo watu wa kawaida hatuwezi tukafanya. Tukumbuke hata Kristo alipokufa, waliosaidia sana mazishi ya Kristo walikuwa ni Nikodemo na Yusufu Arimathaya. Hawa ndio waliosaidia, wakaenda wakaomba mwili wa Kristo kwa sababu ya ushawishi wao. Kwa hiyo wakati mwingine wanahitajika hawa matajiri kwa sababu ya ushawishi wao pale ambapo msaada ukomo wa kibinadamu wa kawaida unapoishiwa, basi na wenyewe nao wanatia nguvu kwa uwezo wao. Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia masomo haya. Karibu tena wiki ijayo, tutakuwa na somo zuri. Kwa kufunga kipindi chetu nimkaribishe kaka Danieli Julius, Danieli James atuombee. Karibu.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa upendeleo uliotupatia kuweza kuchunguza neno hili tangu mwanzo mwisho wa kipindi hiki. Umekuwa pamoja nasi, mengi tumeyasema ambayo Roho wako ametuongoza na tumeweza kujifunza kwa pamoja. Tafakari hizi zikaweze kuwa mbegu njema mioyoni mwetu na kwa kila atakayekwenda kusikia, na akaweze kuwa pamoja nasi katika ratiba zingine zinazofuata katika wiki hii, hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.